Jina langu naitwa Askofu Dr. Jonas Mkane toka Iringa, na nimefurahi sana kufika hapa na kuleta neno la Mungu kwako. Ujumbe wetu unasema vizuizi vinavyoweza kumzuia mtu kumwona Yesu. Vizuizi vinavyoweza kumzuia mtu kumwona Yesu. Nitasoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 19 mistari 6 tu ya kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atapita kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akimwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamlipa mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako na maneno haya jioni ya leo Bwana, nikisema ujumbe kutoka kwako kwa habari ya vizuizi vinavyoweza kuzuia mtu asikuone Yesu Kristo. Lakini nakushukuru kwa sababu kupitia neno hili Bwana, watu wako watakutana na wewe na nguvu zako zitashuka juu yao, na kila mmoja atapata mpenyo wa kukutana na wewe. Baba, tunajiweka mikononi mwako, nitumie kama chombo chako sasa, ni kwa jina la mwana wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Mpendwa, leo tuna ujumbe wa maana sana ambao nimependa tushirikiane pamoja na wewe, unaosema vizuizi vya kuweza kukuzuia kumwona Bwana. Hapa tumesoma habari za mtu mmoja ambaye alikuwa mtu mahiri sana pale Yeriko. Mtu huyu alikuwa na cheo, Biblia imetuambia mtu huyu alikuwa tajiri. Mtu huyu alikuwa anajulikana na watu wa mji ule kwa sababu ya umahiri wake. Lakini alisikia habari za Yesu. Mara nyingi alipata habari kwamba Yesu ni mwema, mponyaji, anayeokoa watu. Ikafika wakati huyu Zakayo alipata habari kwamba Yesu anapita kupitia njia ile, akatamani sana amuone Yesu, lakini kulikuwa na vizuizi mbele yake. Kizuizi cha kwanza ilikuwa ni umati wa watu. Kwa hiyo ule umati ulimfanya asimuone Yesu. Lakini kizuizi cha pili, Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, mbele yake kuna watu wanamtinga, hawezi kumwona Yesu. Lakini kizuizi cha tatu labda ilikuwa ni umahiri wake, atamwonaje Yesu? Lakini Biblia imetuambia Zakayo alivishinda vizuizi. Jambo la kwanza alisema, leo lazima nimuone Yesu. Kwa hiyo kwa haraka alipita akatangulia mbio. Mtu mwenye cheo, mtu tajiri, anaamua kukimbia kama vile amepata weo, lakini shida yake na shauku yake ni kumwona Yesu. Biblia imetuambia mbele yake kulikuwa na mkuyu. Tunaelewa mtu anayeweza kupanda mkuyu labda ni watoto wanaocheza, watoto wadogo, lakini Zakayo alikuwa mtu mkubwa mwenye cheo, halafu ni tajiri, halafu anajulikana. Alipuuza hivyo vyote ili kumwona Yesu. Biblia inasema alipanda ule mkuyu kwa haraka, akakaa juu, maana alijua Yesu atapitia mahali pale. Kwa haraka kabisa, akiwa juu ya ule mkuyu, alimwona Yesu wazi wazi akipita njia ile. Moyo wake Zakayo ulifurahi sana, kwa sababu alishinda vizuizi. Lakini Biblia imetuambia jambo la ajabu zuri, kwamba Yesu alijua hitaji la Zakayo. Alipofika kwenye mkuyu ule, alimuona Zakayo juu ya mkuyu. Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Ndugu zangu, naomba tutafakari hapa. Sielewi Zakayo alishukaje. Huenda aliachia mikono yake tu, tumbo likiburuza ule mkuyu, kwa sababu amesikia neno la furaha la kukutana na Yesu. Alijua kizuizi cha kumwona Yesu kimeondolewa. Akashuka haraka, kwa haraka kabisa, akamkaribisha Yesu nyumbani mwake. Kikaja kizuizi kingine kibaya zaidi. Maneno ya Mungu yametuambia alipofika nyumbani watu walimnung'unikia. Kwa nini Yesu anaingia kwa mtu mwenye dhambi kama Zakayo, mtoza ushuru, mnyang'anyi, mtu huyu ambaye watu walimchukia sana kwa sababu ya kazi yake? Lakini Zakayo alishinda kizuizi, akasema, Baba, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Akachukua hatua bila kuagizwa na Yesu, maana alitaka asinyimwe nafasi hii ya kukutana na Yesu. Akalipa, akatoa nusu ya mali akawapa maskini, na kiwa mtu alitokea aliyemdhulumu alimrudishia. Ndugu zangu wapendwa, huenda na wewe kuna kizuizi ambacho kinakutinga usionane na Bwana. Leo nina ujumbe kwako. Wewe unafahamu zaidi, una kizuizi gani ambacho kinakufanya usikutane na Bwana Yesu wazi wazi? Zakayo alichukua hatua na kushauri, chukua hatua kwa namna yoyote, bila kujali umaarufu wako, umahiri wako, kujulikana kwako, cheo chako. Weka vyote pembeni ili ukutane na Bwana Yesu. Kama ni kimo, Zakayo yeye aliamua kupanda mti. Kama ni manunguniko, Zakayo aliamua kulipa, kuwapa maskini kwanza, halafu nusu ya mali awape maskini, na halafu kama alimnyang'anya mtu kwa hila, alikuwa tayari kumlipa mara nne ili asimkose Yesu. Ukitaka kumpata Yesu, ziko gharama, lazima uzilipe. Zakayo alikubali kulipa gharama, na ninakuomba ndugu yangu, wewe ambaye unasikia sasa, kama kuna jambo lolote linalokuzuia, hebu chukua hatua, chukua hatua yoyote ile, kwa gharama yoyote, usimkose Bwana Yesu. Na Bwana Yesu yuko tayari kushinda nyumbani mwako. Leo sio nyumbani tena, ni moyoni mwako. Na akija moyoni mwako, atakutana na mahitaji yako, atakuponya, atakufungua, atakugusa. Naomba nikuombee hapo ulipo. Huenda ulikuwa na kikwazo chochote ambacho kinakuzuia, wewe unakijua. Sasa utakitaja mimi ninapoomba. Wewe kile kizuizi ambacho unajua kinakuzuia usikutane na Bwana Yesu, hebu wewe kitaje mbele za Bwana, mimi nikiomba na kuweka mbele za Bwana wewe baba, na kuweka mbele za Bwana wewe mama, kijana, msichana. Vipo vizuizi vya aina mbalimbali ambavyo watu wanakutana navyo, lakini ukiamua, ukichukua hatua, ukidhamiria kama alivyodhamiria Zakayo, utakutana na Bwana Yesu moyoni mwako, na atakubadilisha, atakuponya, atakutana na mahitaji yako. Sasa napenda nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namleta mama huyu ambaye ametamani kukuona wewe. Namleta baba huyu Ambaye ametamani kukuona wewe. Namleta kijana huyu ambaye ametamani kukuona wewe. Namleta msichana huyu ambaye ametamani kukuona wewe, lakini kumekuwa na vipingamizi, vizuizi vya aina mbalimbali. Kama vile Zakayo alivyoshinda vizuizi, mpe kushinda vizuizi, mpe kushinda kila vizuizi vilivyokuwa mbele yako. E Bwana, katika jina la Yesu, umfungue sasa, umsaidie sasa baba huyu ambaye anaamua kwa moyo wake, anataka kuona Yesu. Onekana katika moyo wake, kutana na mahitaji yake. Onekana kwa huyu mama, kutana na mahitaji yake. Onekana kwa huyu kijana, kutana na mahitaji yake. Onekana na huyu msichana, kutana na mahitaji yake. Wengine wana vizuizi, wamekata tamaa, lakini sasa kwa neno hili naomba wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wafunguliwe kwa uweza, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Namleta sasa baba huyu na mama huyu na kijana huyu na msichana huyu kwamba yuko huru, amefunguliwa na amekutana na wewe. Amina.